Ya katiba ya mwaka 2010. Basi tunaangazia mengi zaidi kuhusiana na hili, na ndani ya studio ninaye wakili Dennis Anyoka na vilevile mchanganuzi wa masuala ya siasa, tuweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na swala hili. Wakili, karibu sana kwenye Leo Mashinani.
Asante.
Miaka 11 ya katiba ya mwaka 2010, je, kuna mambo gani ambayo yanakufurahisha na pengine ambayo yanakukera kwenye katiba hii?
Nashukuru sana kwa huu muda na hii nafasi.
Naam.
Mwanzo nianzie kwamba tumepiga hatua kama Wakenya kwa hii miaka 11 kwa sababu mambo mengi ambayo yalikuwa yamenakiliwa pale katika katiba ya Kenya yametimizwa.
Naam.
Kwa mfano sasa tuko na mambo ya ugatuzi inafanya kazi hata kama kuna shida, na tumeona matokeo ya ugatuzi. Ukiangalia kuna kaunti ambazo zimefanya vyema, kuna kaunti zingine bado zinajaribu, lakini zingine bado zinafanya vibaya, lakini tunaamini kwamba overall ni kitu mzuri kwamba ugatuzi unafanya kazi sasa hivi. Tumeona pesa zikielekea mashinani, jambo ambalo hapo mwanzo alikuwa linaweza kufanyika.
Naam.
Mahakama ya Kenya kwa mfano imekuwa robust kuliko na vile ilivyokuwa hapo awali. Tumeona majaji wetu wakiwa na confidence ya kueleza wakati wowote serikali imefanya makosa. Yes, section ya executive wakifanya makosa wanaelezwa waziwazi. Majaji hawana uoga kama walivyokuwa na uoga hapo awali. Kumbuka kwamba katika historia ya Kenya kuna wakati mahakama ya Kenya ilikuwa ni idara katika Ministry ya Justice. Kwa hivyo tumeondoka mbali kutoka wakati huu hadi sasa hivi mahali ambapo tuko, tuna mambo mengi mazuri ya kujivunia.
Naam.
Shida iliyopo sana ukiniuliza mimi kwa maoni yangu, kuna sehemu ambazo unapata kuna wafanyikazi fulani wataka kufuatilia sheria. Unapata kuna mambo yametendeka na watu hawafurahii vile sheria imeweka vidhibiti katika jinsi ambavyo kila sehemu ya kila idara ama kila ile department katika katiba ya Kenya inafanya kazi.
Naam.
Hiyo checks and balances, kuna wale hawafurahii. Kwa mfano, Rais wa Jamhuri ya Kenya hajafurahia kwa muda mrefu, amekuwa akikasirika wakati wote, anaelezwa kwamba hana mamlaka na jukumu la kufanya mambo fulani. Yeye angependa kufanya kazi jinsi ambavyo hapo awali na kitambo sheria ilikuwa inaruhusu rais kuwa na mamlaka nyingi na kufanya kazi yote bila kujali nani amefurahia ama hajafurahia. Kwa hivyo tumekuwa na hizo checks and balances na kuna wale hawajafurahia.
Naam.
Hizo zimeleta shida, tumeleta malumbano kati ya departments nyingi, zimeleta kutotenda kazi vizuri, na hapo ndio tumekuwa na shida.
Naam.
Ndiposa unaona mambo ya BBI sasa kuna wale wanajaribu tena kufanya mabadiliko, na ukitazama kwa undani proposals zile ambazo katika hiyo bill unaonelea kwamba kuna shida kwa sababu yanajaribu kurudisha Wakenya nyuma mahali ambapo wameondoka. Tulikuwa wakati ambapo independent institutions zilikuwa independent. IEBC ama wakati ule tulikuwa na election commission ile ilikuwa inafanya mambo ya uchaguzi kabla ilikuwa ya IEBC, ECK ilikuwa haina uhuru kwa kufanya kazi independently. Ilikuwa ni vigumu. Nakumbuka wakati tulipata ripoti hata ile ilikuwa ya Kriegler na wengine wakati tulikuwa after 2007 elections. Tulipata Wakenya wengi wako wanaweza kujua nani ameshinda uchaguzi, ni nani ni yupi amechaguliwa vyema kama Wakenya wameenda kwa uchaguzi. Kwa hivyo hizo shida ni shida ambazo tulikuwa nazo wakati ule, wakati tulikuwa na katiba ya kitambo. Tukielekea sasa hivi mwaka wa 2021 tumepiga hatua. Commission, Independent Commission hata kama haijafanya kazi yake vizuri, hivi sasa wanaweza kusimama wenyewe na kueleza kwamba hawafurahii jinsi ambavyo kuna proposals wanaelezwa kwamba tengeneza mipaka 20 70 ya kupiga kura.
Naam. Naam, wakili, shikilia tu hapo kidogo, nitakuwa narudi kwako tuzungumzie kwa kina, lakini kuna swala moja ambalo na refer kwamba linaibuka kule katika kaunti ya Mombasa ambapo viongozi wa makanisa ya Kipentekosto yanazungumza kuhusiana na uhusiano wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ambao unazidi kutokota sasa. Hebu naomba tusikize kidogo kisha turejee hapa studio.
Mpaka sasa kati yao hatujaona kitu ambacho ni kigumu sana ambao hawawezi kukaa chini na wakaitatua. Kwa hivyo tunawaomba wakae chini kama vile rais alivyokaa chini na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, na ile yao ilikuwa ni mbaya zaidi, lakini wakakaa wakaelewana, na sasa tunaona matunda ya amani. Kwa hivyo pia tunaomba tafadhali rais wetu na deputy rais wetu, Nyinyi ni watu ambao munaenda kanisani, munajua umuhimu wa kusameheana. Kwa hivyo tafadhali kaeni chini msameheane, kama vile rais wa Congress amesema kwamba mnapozozana sisi wananchi ndio tunaumia, maana hatuwezi kuendelea na amani na uchumi ikaimarika ikiwa viongozi wetu hawapatani. Rais, tafadhali endelea.
Nikiongezea ni kwamba hakuna jambo ambaye haiwezi kutatuliwa, na sisi kama Kenya National Congress ama muungano wa makanisa tuko tayari kujitolea muhanga yote ambaye tungeweza kwa masikizano kati ya rais wetu na mdogo wake. Kwa hivyo sisi tutaongea mambo mengi sana, kwa sababu ile ingine inaweza kuongewa wakati wao wenyewe wamekubali kusikizana. Na kwa hivyo yetu tu ni kuwasihi kama viongozi wetu ambaye tunaiga, kwa sababu sisi tunaiga rais wetu, tunaiga deputy president. Ni vizuri sasa na wao wajue ya kwamba kama tunawaiga basi waige mfano mzuri wa amani, kwa sababu kama vile mdogo wangu hapa amesema ya kwamba Raila Odinga ambaye alikuwa mpinzani wa Uhuru Kenyatta walisikizana, na sasa tunaona matunda ya amani katika nchi yetu. Kwa hivyo sioni ni kwa nini kama vile Bishop Naro amesema, kwa nini hawezi kusikizana? Na hiyo itakuwa ni zawadi nzuri sana watanaachia nchi hii. Itakuwa ni zawadi kubwa sana. Wanaweza kukosa kutupatia ingine, lakini masikizano yao ni zawadi kwetu watu wa Kenya. Kwa hivyo sisi tunawasihi rais, tafadhali na mdogo wako, tafadhali msameheane, mtuachie kitu anaitwa amani na mtuachie kitu anaitwa zawadi ya amani. Kwa hivyo ndio tunasema kama muungano wa Kipentekosto, tukiungana makanisa yote yani CCK na EAK, tunaunga mkono jambo hilo.
English.
Swala la kubadilishwa kwa askari, pengine kama kanisa msimamo.
Na mtazamaji, viongozi wa makanisa ya Kipentekosto pale wakizungumza katika kaunti ya Mombasa kuhusiana na uhusiano wa naibu rais na Rais Uhuru Kenyatta. Pale mtazamaji, hiki ni kisa cha bwana kumfukuza mke wa kwanza kuwa mke wa pili, kisha watoto wanaunga upande mmoja na mwingine. Hapo wananchi ndio wanasalia wale wa kuwapatanisha wale watoto ambao wako pande zote mbili. Hivyo basi wanaomba Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake kuweza kurudiana tena na kufanya salamu ya heri kama vile alivyofanya na Raila Odinga na kuanza tena kusikizana. Ni miaka 11 ya katiba ya mwaka 2010. Mtazamaji, tunalichanganua hili swala. Ninaye wakili Dennis Onyoka na vilevile ninaye Daktari Profesa Mohamed Karama ambaye yuko ndani ya studio. Nimemwalika kuzungumzia maswala ya COVID-19 na chanjo ambazo bila shaka zinasambazwa kote nchini na ombi likitolewa kwa wananchi kupokea chanjo hii. Bila shaka Profesa, kabla nije kwako tuzungumzie maswala ya COVID-19 hapo baadaye, ningependa pengine kidogo tu kupata maoni yako kuhusiana na katiba ya sasa, katiba ya mwaka 2010 na hasa katika sekta ya afya. Je, inakufurahisha?
Asante sana.
Naam.
Nafikiri masala ya afya ni katika jambo moja ambalo limepawa kipaumbele sana katika katiba yetu, haswa katika Bills of Rights.
Naam.
Na nafikiri jambo muhimu ni kuwa katiba ni desturi ambayo inaweza tukiweza kuona kuwa kuna baada ya kutumika kwa kama miaka 10 kama ilivyo sasa, kuna vipengee ambavyo labda ni muhimu viweze kujalizwa na viweze kurekebishwa kutokana na maoni ya wananchi, kutokana na uzoefu ambao labda tumepata katika kuendesha serikali. Kwa hivyo katiba na upande wa afya tumeona kunayo marekebisho kidogo kidogo ambayo yanaweza kufanywa ili kuweza kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma za afya kwa ukaribu zaidi. Tumeona matatizo si sana katika katiba, lakini katika wale watumishi wa serikali ambao Labda wamezorota katika kazi zao, wameharibu ile mipango na taratibu za kiserikali, lakini tuna hakika kuwa katika katiba kuhusiana na afya za jamii tunaweza kurekebisha mambo machache ambayo yaweza kuboresha afya za wananchi.
Naam. Lakini pia ni chini ya katiba hii ya mwaka 2010, Profesa, ambayo sasa wananchi kule mashinani kupitia kwa ugatuzi wanaweza kupata huduma za matibabu bila tatizo, manake swala hili la afya sasa limegatuliwa. Je, unahisi pengine kumekuwa na tofauti ya kupigwa mfano?
Tunazungumzia kwa mfano universal healthcare access kuwa moja katika juhudi ambazo zinafanywa na serikali.
Naam.
Na tunasema kuwa yako maeneo kwa mfano sehemu za kaskazini Kenya tunakuta vituo vya afya bado viko mbali sana. Kwa hivyo kuna zile gharama za ndani ambazo japokuwa kwa mfano mambo ya kina mama kuzaa inasemekana ni bure, lakini zile gharama za kuweza kufikia vituo vya afya ni juu sana katika sehemu nyingine. Kwa hivyo ni muhimu labda kutafutwe mbinu au katika katiba kuweza kuangalia ni namna gani tutaweza kufanya. Kwa mfano tutaweza kufanya outreach centers ambazo zitasaidia watu ambao wako mbali sana na huduma hizo. Kwa mfano policy ya serikali au sera ya serikali ni kuhakikisha kuwa kuna kituo cha afya katika kila kilomita 5, lakini unakuta sehemu nyingine inabidi waende takriban kilomita 30 40 kuweza kufikiria kituo cha afya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo serikali inaweza kurekebisha katika katiba kidogo kuweza kuhakikisha kwa huduma za afya zinapeanwa kwa njia ambayo itakuwa muafaka kwa jamii ambazo zimetengwa.
Naam. Aha.
Asante.
Asante sana Profesa Wakili Dennis Onyoka. Hebu turejelee swala hili la katiba kuanzia mwaka 2010, manake kuna baadhi ya Wakenya wanadadisi na kusema kwamba hii katiba sasa chini ya serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ni kama mtoto yatima ambaye ameweza kuchukuliwa na familia moja ambayo pengine mthamini, na wanasema kwamba chini ya serikali ya Jubilee katiba mwaka 2010 imekuwa ikihangaika. Maana gani ama hii ina maana gani kwamba hawa viongozi wawili ama serikali hii haizingatii sana katiba hii ambayo tunayo kwa sasa? Upande kulia kushoto wanaipiga, hawafuati maagizo ya mahakama, wanaikashifu mahakama, vitu vingi tu ambavyo Wakenya wanazungumzia kuihusu. Je, unadhani kwamba hakuna ukweli ndani ya hilo?
Nadhani kuna ukweli kwa wale Wakenya wanaonelea kama serikali ya Jubilee ikiwa kama muungano mwanzo, sasa hivi serikali ambayo inafanya kazi kama chama, nadhani hawajafurahia sana, na nilisema hapo awali kwamba kuna Wakenya, baadhi ya Wakenya, mojawapo wakiwa ni Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye afurahii sana jinsi ambavyo hii katiba imenakili mambo fulani, na ni kwa sababu kuna zile dhibiti ambazo ziko kikatiba za shughuli na ambavyo serikali inafaa kuendeshwa.
Naam. Naam.
Sana tumepata kuna katiba imetilia mkazo swala la independence ya hivyo vitengo tofauti. Judiciary, mahakama ikuwe independent, mambo ya the legislature ikuwe independent, executive ikuwe independent, na mahali wanafanya kazi pamoja waweze kufanya kazi pamoja, lakini ile kazi kila mmoja anafanya. Kwa mfano kama ni mahakama, ile kazi yao ya kutatua mizozo, hiyo kwamba wanafanya hiyo kazi bila kujali ni yupi ambaye ameelekea kwa mahakama kupata suluhisho ya jambo lolote. Lakini nadhani kama rais hajafurahia ukiutazama kwa umbali.
Naam.
Mara nyingi shughuli zile ambazo amefanya, ndipo tumepata kama ile swala ambalo limemwandama kwa siku nyingi la kuteua majaji. Ameelezwa na mahakama, ameelezwa na mawakili wote, amekuwa advised kwamba kazi yake kama rais si kuenda kuangalia kwa undani tena kila jaji yule ameteuliwa ni jinsi vipi ameteuliwa. Kama kuna yote kuna na swala lolote, hata rais mwenyewe kuna njia ambayo angepeleka hayo maswala yaangaliwe na Judicial Service Commission.
Naam.
Lakini ni kama hafurahii mambo yote yale amefanya, kwa sababu kuna uteuzi mingi amefanya na watu wa Kenya wameenda kotini, yote mahakama imemwelekeza kwamba amekosea.
Ukiangalia serikali miaka sasa kama 9 hivi inamaliza mwaka wa 10, utazame na jinsi ambavyo rais mstaafu wa Mwai Kibaki alifanya kazi yake kwa ile miaka miwili ilibaki kama mitatu hivi tangu katiba ikuwe katiba mpya. Yeye hakuwa na mizozo kama hii mizozo iko kwa hii serikali.
Naam.
Kwa hivyo nadhani kwamba ni kukubali ile imekosa, ni kukubali kufanya kazi chini ya hii katiba. Swala kama hili umeuliza profesa juu ya swala la mambo ya healthcare. Kweli healthcare imekuwa devolved, lakini kuna part of healthcare ambayo imebaki kwa national government, na serikali imeweka juhudi za kusema ipate healthcare kwa Wakenya wote, universal healthcare program, chini ya ule mpango wa hoja nne za muhimu zaidi kwa hii serikali.
Naam. Naam.
Lakini ukiangalia ni wapi hatua ile tumepiga, unapata kuna shida kwamba katika karatasi haya mambo yapo, lakini ukweli ukienda kule katika hizi taasisi za mahospitali kule chini kuna shida.
Hatekelezwi.
Kuna shida kabisa. Unapata Wakenya hawapati the healthcare ile wanatakana kupewa.
Naam.
Unaelekea kule referral hospitals ni rangi zimepigwa, hakuna madaktari wa kutosha, hakuna madawa ya kutosha. Tumefika karibu mwaka mmoja kumalizia ile program ilikuwa launched, hatujaienda kupita kwa hizo hospitali tatu nne ambazo program ilikuwa launched. So unaangalia unauliza, iwapo rais angependa kweli kupea Wakenya zawadi, healthcare hadi sasa hivi angekuhakikisha kwamba fedha zimeenda za kutosha katika county, mambo ya healthcare system zimeangaliwa ni wapi kuna shida, zimerekebishwa.
Naam.
Yeye katika national government amehakikisha zile referral hospitals zimebaki national government zinafanya kazi vizuri, zimepata hata branches kwingine zimekuwa devolved kiasi, kwenda regions, kwamba kama ni Kenyatta Hospital tukue labda na sehemu branch nyingine kwingine, so that Wakenya wapate healthcare ambayo iko quality.
Naam. Naam, wakili, ni sababu umelileta hilo swala, ningependa sasa nirudi kwake Profesa Karama. Profesa, kama alivyotaja wakili, manake hili ni swala ambalo tumelishuhudia sana kwenye kaunti kule, madaktari, wauguzi wakisema kwamba hawajalipwa kwa miezi, hakuna dawa, na kuna visa vingi tu vya watu kutoka hospitalini kwenda kununua dawa kule nje, katika maabara kule nje. Je, manake pia limekuwepo swala la baadhi ya watu kusema kwamba swala la afya liregeshwe katika serikali kuu. Profesa, waonaje kuhusiana na hilo swala?
Kwa hakika kuhusiana na ugatuzi katika maeneo ya afya, pamekuwa na matatizo makubwa kwa sababu kuna ubaguzi katika kuajiri, kwa sababu kuna serikali ya ugatuzi, huduma za afya zimezorota sana kwa sababu ya wale madaktari ambao walikuwa na ujuzi wa kutosha, lakini walikuwa labda hawatoki katika sehemu ile, iliyobidi waondoke sehemu zile, na watu walibidi waajiri wale watoto na watu ambao hawana tajriba ya juu kutoka katika kazi zile ambazo, lakini wanatoka katika sehemu zile wakapawa nafasi za mbele zaidi.
Naam. Naam.
Hii ilizorotesha sana huduma za afya. Jambo la pili ni kuwa matumizi ya fedha. Unakuta wafanyikazi wa afya mara nyingi hawapati mishahara yao na wanatarajiwa kuwa katika safu za mbele katika kukabiliana na afya. Pia hawapati kwa mfano zile mavazi ya kujilinda wakati wanatoa huduma, haswa kwa wakati huu wa pandemic ya corona.
Naam.
Unakuta hakuna vifaa vya kutosha. Kwa hivyo wanahatarisha maisha yao sana, na tumesikia baadhi ya wafanyikazi wa afya wamepoteza uhai wao wakitoa huduma namna hii. Sidhani kama itatusaidia sana kurudisha huduma ya afya katika national, katika daraja za juu katika wizara, kwa sababu haitosaidia sana, lakini kuwe na mikakati na namna ya kuweza kuzuia yale maafa yanayofanyika katika vituo, katika mashinani huku, ili watu waweze kuajiriwa wale ambao wana tajriba ya kutosha, wao wana qualifications za sawasawa, wana ujuzi, na si kutegemea kuwa ni mtoto wa fulani ama ni mtoto wa fulani.
Serikali kuu.
Hii itatusaidia sana. Lakini ugatuzi umesaidia kwa sababu Wale wakiweza kumiliki zile fedha ambazo zinapeanwa na kuweza kuzitumia kwa njia inayofaa, itasaidia sana katika afya mashinani kuliko kurudisha katika national.
Naam.
Asante.
Asante sana Profesa. Wakili, tukirudi pale kwenye lile swala la mahakama, na nitarudia kwenye uchaguzi wa mwaka 2017 baada ya ule uamuzi ambao ulitolewa na mahakama chini ya jaji mkuu wakati huo David Maraga, na wakatupilia mbali uamuzi ama kura za mwaka 2017 kwa mara ya kwanza, na tukaona kwamba Rais Uhuru Kenyatta wakati huo alijitokeza pamoja na naibu wake akisema kwamba we shall revisit. Unakumbuka eh? Vile vile tumekuwa na mambo mengi tu ya serikali kutofuata maagizo ya mahakama, court orders, serikali kutotilia maanani court orders. Na sasa hivi ni mahakama ambayo sasa wanaelekea kwenye mahakama ya upeo, appeal court, kuweza kusukuma mchakato wa BBI. Je, unaona pengine kesi hii ikielekea katika mahakama hiyo itakuwa ina maana gani, na hasa iwapo tena itatupiliwa mbali?
Nadhani Rais Uhuru Kenyatta ametamka maneno ambayo tunasema sisi kama mawakili kwamba it's unfortunate, kwa sababu taasisi zote za kikatiba na zote zina nafasi yao na zina kazi yao.
Naam.
Mahakama ina kazi yao na nafasi yao, na inaangalia swala lolote ambalo limepelekwa kule, ile kulingana na katiba, sheria ziliopo na usaidi ule umepelekwa pale.
Naam.
Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba kama jaji amesema kwamba amekukosoa ama ametupilia kesi yako mbali, useme kwamba unakasirika kwa sababu uko na nguvu, wewe ndio rais. Na ndipo tumeona Rais Uhuru Kenyatta amefanya kazi. Na vile ambavyo vimesema kweli, hii serikali haijafuatilia oda za kotini siku zote, iwe ni rais, iwe ni ma-CS wake, iwe ni yoyote, orders zinatolewa na hawashughuliki, kwamba wao wenyewe lazima wanafuata zile orders wakiona kama ziko favorable kwao, zinawafaidi wao, ndio wanafuatilia.
Naam.
Lakini iwapo hawafurahii, basi inakuwa ni shida. Hivi sasa wakielekea kule ni jambo nzuri, kwa sababu hapo hivi mahakama ndio taasisi pekee yake imepewa nafasi ya kutatua mizozo. Kama hujaridhika na hukumu yoyote ambayo imetolewa na sababu zile zimetolewa, unaelekea katika mahakama ile iko ya juu kidogo. Sasa hivi swala la BBI limemalizika kutoka mahakama ya rufaa, wanaelekea mahakama ya juu ambayo ni Supreme Court.
Naam.
Shida tu ni kwamba tunaamini kwamba kwanza wa Kenya kwamba Supreme Court wale majaji wataketi na kuangalia, kupiga msasa sana hili swala kulingana na sheria, wafuatilie katiba vile ilivyo, waangalie usaidi ule umekuwa umeletwa kule kotini, kisha watoe uamuzi wao.
Naam. Naam.
Ukiniuliza kama wakili, nitakueleza kwamba kwa maoni yangu majaji hivi sasa ambao wameangalia hili swala ni majaji 12, watano wa mahakama ya kuu na 7 wa mahakama ya rufaa, na wote wamekubaliana, au majaji wote, kwa sababu zile wamepeana, kwamba mchakato wa BBI jinsi ambavyo ulianzishwa una shida.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakapeana oda kwamba IEBC isifanye lolote kulingana na kuendeleza ili swala la huu mswada wa BBI kama jinsi ambavyo mswada umetengenezwa. Kwa hivyo sidhani kama kuna kitu tofauti tutapata kutoka Supreme Court. Labda itakuwa ni ile tunaita kama mawakili jurisprudence, kuongezea sababu nzuri na kumaliza hili swala kabisa kabisa.
Naam.
Lakini tukumbuke tu kwamba wakati jaji mkuu ambaye ana nafasi yake kuu kabisa alikuwa ameteuliwa, kulikuwa na mambo mengi ambayo yalisemwa. Hii itakuwa nafasi yake ya kwanza kuonyesha kwamba kweli Wakenya labda kumuonelea kwamba hatakuwa na zile confidence kama ya jaji mstaafu Maraga, ya kuhakikisha kwamba kama swala lina shida lina shida, ijalishi ni rais ama nani, hata kama watamfrustrate yeye atashikilia ile ukweli ambao anajua.
Naam. Naam.
Nadhani kwamba ni nafasi nzuri kwa jaji mkuu kuonyesha kuongoza mahakama ya juu vizuri na kuhakikisha kwamba Wakenya wameridhika na ile swala. Isi kwamba yeye ameshtuliwa au majaji wengine wale wameteuliwa wameshtuliwa, baadaye wakitoa hukumu watu wanaiangalia kuonelea kwamba ni hukumu ambayo ni ya kisiasa. Waangalia hao masuala, na nadhani kila Mkenya ameangalia. Kwa mfano swala la independence ya mahakama, Ni swala ambalo liko pale, basic structure doctrine. Nadhani hakuna sasa Mkenya aelewi. Nadhani mahakama imefanya vizuri kufundisha Wakenya kawaida. Kila Mkenya anaelewa kwamba ukitengeneza katiba kuna zile zinaitwa basic structures lazima zikuwe pale. Pili, kuna mambo ambayo hamwezi badilisha hivi kienyeji jinsi ambavyo huu mchakato wa BBI ulianza. Lazima zile taratibu zinatakikana kufanywa zifuatiliwe. Na mwisho, kama kuna chochote kinabadilishwa na kinahitaji kibadilishwe kupitia kwa juhudi za wengi ama Wakenya wote, basi lazima ile taratibu ya four stage process ambayo mahakama imesema ifanywe na consultation ifanywe ambayo iko effective.
Naam.
Si kwamba mtafute watu wanawapigia kura ama watu wenu, supporters wenu, watu bilioni 2-3, mseme hivi basi Wakenya wamekubali na public participation imefanyika.
Naam. Aha. Na wakili, katika katiba sasa mwaka 2010 kuna mambo mawili, vipengee vile ambavyo nitapenda sana tuvizungumzie baada ya mapumziko mafupi, na ni kipengee mwanzo kile ambacho kinahusisha thuluthi tatu ya uwakilishi katika katiba ya Kenya, manake limekuwa ni swala ambalo limeleta utata sana humu nchini na hasa pale katika bunge la taifa, na unakumbuka kwamba aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga akimshauri Rais Uhuru Kenyatta kuvunjilia mbali bunge la taifa, na vilevile kumekuwa na kipengee cha sita ambacho kinahusiana na uongozi.